Kuhusu madhaifu ya kucontrol, dunia utaiona mzigo, yatakuja mawazo ya kulia utayacha kushoto. Ona, jifunze kukanya moyo.
No. Hivi baby, ikatokea nikafa leo, utakuwa na mtu mwingine?
Kwa jinsi mapenzi unanipatia, uzuri unakuwa nao, na kwa siwezi kumpenda mtu mwingine, siwezi kukuacha.
Yaani
Sure, mimi nakupenda sana.
Mm.
Kabisa. Unaibisha vizuri. Oh.
Take it.
Hela usije ukaniacha.
Mie tena nikuache ninavyokupenda. Kwa nini? Ah.
Zawadi.
Wewe una nini bwana?
Hebu niambie Zawadi, nikufanyie kitu gani usiniache Zawadi? Hii hali ya kiuchumi ni ya muda tu, inaitaisha. Nivumilie kidogo tu Zawadi, nivumilie na kuomba usiniache.
Kipindi na date na wewe nilikuwa na kuonea huruma ili usije ukafa tu. Ni kitu gani hasa ambacho unielewi hapo? Labda
Angalia, lakini mimi nakupenda, lakini ina maana zile ahadi na maneno yako tulikuwa ni bure Zawadi. Haukuwa unamaanisha Zawadi, unipendi.
Bwana we, mi siwezi kudate na kikaragosi kama wewe. Kwa sasa hivi nimepata mwenye hadhi ya kuwa na mimi. So, ukome kunisumbua na unikome aswa. Mtu gani usitaka kuelewa?
Lakini Zawadi.
Nahitaji kufanya kitu.
Halo. Lao fundi madishi hapa. Huwa anatengeneza. Ah, sasa kama ni kufunga dishi shilingi 25,000, lakini kufanyia matengenezo ni shilingi 15,000. Lakini pia inapungua. Inapungua sijali. Uko mtaa gani sasa? Nyumba 226. Ah, basi sawa, nitafika hapo. Sawa, nikifika nitakupigia. Ah, hamna shida. Ah.
Umeniita hapa mke wangu, kuna shida gani?
Unajua mume wangu, nimeamua kukuita hapa maana siku ya kwanza tunakutana tulikutania hapa. Na ulikuwa umekaa pale ndo ukanifuata hapa.
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa leo mume wangu nina tatizo. Mi naona niseme tu ukweli kisha maamuzi utachukua wewe.
Nakusikiliza mke wangu.
Mume wangu, nimekuwa nikijaribu kulinda ndoa yetu Kwa kukusaliti. Lakini nimeshindwa, nimefika mwisho. Nimeshachoka. Naona niishie tu na hapo.
Una maana gani?
Kuna mtu alipata video zangu nikiwa na mpenzi wangu wa zamani Paskali. Sasa amekuwa akitumia kama fimbo kunichapa.
Kwa hiyo huyo mtu alikuwa analala na wewe kwa vigezo wa kusambaza zile video.
Ndio mume wangu, nimekuwa nikifanya hivyo kwa kigezo cha kuilinda ndoa yetu na kutunza heshima yako, na sikujua kama nitakuwa najiingiza matatizoni na kujiumiza zaidi.
Ni nani huyo?
Alisema nikupe 2000.
Shemeji, kazi yote ambayo nimefanya hiyo 2000 kweli?
Haya bwana, ngoja nikuletee. Alafu naomba nisaidie kuangalia simu yangu hapa, naona ina stuck. Alafu kuna app nyingine sijui hazifanyi kazi.
Itakuwa ni ya update, unajua hizi simu waga zinakuwa na mapepo muda mwingine hizi.
Haya, angalia nakuja.
Ah, usichelewe lakini. Video.
La huyu huyu fundi madishi?
Ndio.
Ah. Ila nini?
Punguza jazba mume wangu. Najua nimekukosea sana na nimekutishia kwamba nitasambaza siri zako.
Mke wangu, nilikuomba zaidi ya mamilioni na nilifanya vile kwa ujinga wangu na najutia kwa kifo cha mama.
Nakuahidi mume wangu, naahidi sitatangaza siri zako.
Unaongea kweli mke wangu?
Ndiyo, tunakosea mara nyingi, ila kosa moja lisifanye ikawa ndo adhabu ya milele.
Huna haja ya kuogopa mke wangu, sawa? Ukijana nitamalizana mimi.
Naomba unisamehe mume wangu.
Nakupenda mke wangu.
Oli?
Karibu.
Tena.
Karibu. Pita. Najua umeshtuka kuniona.
Zawadi. Na sitoje kupenda tena Zawadi. Na kila mwanamke ambaye anatembea naye nitahakikisha Zawadi anaumia mara mbili yake mimi nilivyoumia Zawadi.
Lao, zile zilikuwa ni akili za chuo. Sikuwahi kujua thamani ya moyo wa mtu.
Ametembea na shemeji yangu kwa kumlazimisha, inauma sana.
DECEPTION, DECEPTION.